Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuweza kutekeleza ukamilifu majukumu ya wizara kwa mwaka 2020, wizara imepangiwa bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 166 milioni 926 820 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 150 na 200 milioni 717 723 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya mengineyo, shilingi bilioni 10 milioni 209 na 97 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 4 ni kwa ajili ya bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, katika fedha za bajeti ya matumizi mengineyo ya wizara shilingi milioni 948 12,866 ni kwa ajili ya mpango wa APRM, shilingi bilioni 1 ni kwa ajili ya fedha za matumizi mengineyo ya chuo cha Diplomasia, shilingi bilioni 1 milioni 239 633 elfu na 751 ni kwa ajili ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, na shilingi milioni 158 279 elfu 700 ni kwa ajili ya Bodi ya Ushauri wa Masuala ya Rushwa ya Umoja wa Afrika. Aidha, katika fedha zilizotengwa kwa ajili ya mishahara shilingi bilioni 2 milioni 507 na 986 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa chuo cha diplomasia. Mheshimiwa Naibu Spika, mchanganuo wa miradi itakayotekelezwa na fedha za bajeti ya fedha za maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 8 4 zilizopangwa katika mwaka wa fedha 19/20 ni kama inavyoonyeshwa katika aya ya 195 namba 195 ya kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 19/20 wizara kupitia bajeti zake balozi zake inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 550 na 879 elfu na 70 ikiwa ni maduhuli ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuweza kutekeleza kikamilifu majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 19/20, naomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 166 milioni 926 na 820 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 162 milioni 926 820 elfu na 195 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 4 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.